Ya Rasulullah, salamu alayka ya Habiballah, salamu alayka ya Mustafa. Waislamu, kwanza hatuna budi tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa leo nimefarijika inshallah kufika nyumbani kwa shekhe hapa, maana yake huwa tunaonana alafu baadaye tunatorokana. Kwa hiyo leo ibidi nichukue kama dakika 10 15 inshallah ili niweze kutoa mawili matatu kwa ajili ya faida ya huko ambako tunarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, katika miaka ya nyuma kuanzia miaka 80 kurudi nyuma, kulikuwa hakuna maradhi ambayo yako sasa hivi duniani. Hii ni kutokana na wale wazee wetu au mafundisho walikuwa wakiyafata ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakawa anawasababishia baadhi ya maradhi kuondoka. Lakini kuanzia miaka ya 90 kuja hivi mpaka leo kumekuwa na magonjwa ya kila aina. Kuna magonjwa ambayo yako sasa hivi na kufeli figo, kufeli moyo, sijui saratani, sijui nini. Haya ni magonjwa ambayo yametokea muda huu kutokana na dunia inavyokwenda na mavyakula haya na mambo mengine yanayotokea, na ni maradhi ambayo wakati mwingine Mwenyezi Mungu huwa anatuletea kama mitihani. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila ugonjwa una dawa. Mtume hawezi kusema uongo kwa sababu kila analolisema Mtume ameagizwa na Allah kulisema. Bwana Mtume aliposema kila maradhi ana dawa, maana yake ameambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo nimefika kituoni kwa Sheikh Othman Michael, yeye anawapokea Waislamu na wasio Waislamu katika kuwafanyia tiba, na yeye anatengeneza dawa kutokana na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dawa zile za kisunna. Na hii ina maana gani? Kwamba ulimwengu huu umeshikwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yale aliyokuwa akiyafundisha Mtume yanadhihirika. Karne ya 8 Mtume aliweza kusema mtoto akiwa tumboni anakuwaje. Watu wamekuja kugundua juzi tu katika karne ya 21. Uzazi, mtoto anapokuwa tumboni kuna ukuta ngapi, kuna kuwa anafanya nini, anakaa muda gani mpaka anazaliwa. Mtume akasema tuwanyonyeshe watoto wetu miaka 2. Mtume hii alikuwa ameambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah ni fundi. Allah ndio aliyetuumba na yeye anatujua. Kwa hiyo kuja kwangu hapa ni kuja kwanza kumpongeza Sheikh wetu Othman kwa hili analolifanya la tiba, kuwatibia wasiokuwa Waislamu na wale Waislamu, na wote mnakaribishwa katika kituo hiki. Kituo hiki sio kituo cha Kiislamu tu, ni kituo cha kuwatibia waja wa Allah. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaeni wema na wasiokuwa Waislamu, ili mradi hawapigeni na hautoeni katika dini. Moja katika mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hawa ni wenzetu ni ile pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa wale masahaba wake wakati wa vita waende Ethiopia, waende Najash kwa mfalme. Akaambia kuna mfalme yuko Ethiopia, huyu ni mfalme ambaye hadhulumu. Angalia Bwana Mtume bwana, yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam amewathamini wa Afrika. Yule Najash alikuwa ni mtu wa Ethiopia na Ethiopia iko Afrika, na Waislamu wakawa wamekwenda Ethiopia. Kabla ya kwenda Madina kuna Waislamu walishakwenda Ethiopia, hapa hapa Kenya tu karibu hapa Ethiopia. Ina maana gani? Kwamba Mtume alikuwa na wathamini hata wasiyekuwa Waislamu, ili mradi hawakupigeni na hawakutoweni katika kumwabudu Allah. Mwenyezi Mungu anasema kaeni nao kwa wema, na hajakataza kufanya nao biashara, biashara ambazo za halali, biashara zisizokuwa na riba, biashara zisizokuwa na kamari, biashara ambayo Mwenyezi Mungu ameziamrisha kufanya nao. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema anajua yale tunayoyafanya. Ndio maana hii miti yote unayoiona yameiumba Allah. Allah akamwambia Bwana Mtume, waambie hao kila ugonjwa una dawa. Wazungu wakachukua hii miti wakaifanya vidonge.
Lakini wao wakaweka vitu. Ndio maana kuna dawa zingine ukinunua dukani chemist, ukienda wanakuambia tumia hii dawa lakini usinywe maziwa. Lakini angalia dawa za kisuna, unaweza ukapewa hapa ukaambiwa kachanganye na maziwa, kwa sababu kawaida ya maziwa ni kukata sumu, si ndio eh?
Naam.
Maziwa yanatoa sumu. Sasa hizi dawa zingine unaambiwa ukitumia hii dawa usinywe maziwa, maana yake ukinywa maziwa ile ina maana itakata ile sumu ya ile dawa. Lakini kuna dawa ambazo Mtume amezitengeneza, ameamrisha zinatengenezwa, unaambiwa hii dawa ukitaka utumie basi nenda kachanganya na maziwa. Angalia hekima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nataka nikuombeni Waislamu na wale ambao sio Waislamu, kituo chenu hiki cha Sheikh Othman Michael ni kituo ambacho kinatoa msaada kwa jamii. Hakitoi msaada kwa Waislamu tu, kinatoa msaada kwa watu wote, Waislamu, wasiokuwa Waislamu. Na shekhe labda yeye anaweza kuwa labda anafanya kwa kufanya biashara, lakini sio kwa kufanya biashara. Shekhe na yeye ana thawabu zake kwa Allah, kwa sababu unapomtibia mtu alafu akaenda akafanya ibada, basi wewe uliyemtibia na Mwenyezi Mungu anakupa thawabu, ili akaweze na yeye kupata nguvu kusimama kufanya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nataka nikuombeni wote ambao mnanisikiliza, kituo hiki ni chenu, mnakaribishwa kuja kupata nasaha kwa shekhe, kupata mawaidha kwa shekhe. Mpigieni simu zake, muulizeni maswali. Bwana, mkishindwa basi nipigieni hata mimi hapa Sheikh Mazingi. Bwana, maswali mimi niulizeni maswali tu, mimi najibu maswali. Maswali aina yoyote mimi najibu. Maswali ya sio kwa Waislamu, maswali ya Waislamu. Kuna bwana mmoja shekhe alijaribu kunitega siku moja. Nilikuwa niko Hoima. Hoima yuko Uganda. Alivyoniona yule kijana akaniangalia, akasema, wewe shekhe, mimi nimewahi kukuona. Nilikuwa bado mdogo lakini umri umeenda. Nikamwambia umri umeenda kwa sababu nalikaribia kaburi. Pamoja na wewe tuko mbioni kwenda kaburini. Akasema mimi shekhe si Muislamu, mimi ni Mkristo. Lakini kuna swali nataka nikuulize. Hivi kuna sehemu gani iliwahi kupata jua mara moja haitopata jua tena mpaka siku ya Kiyama? Basi pale pale nikamwambia Misri. Misri pale wana wa Israeli walikaa utumwani miaka 400. Akatuma Nabii Musa alayhi salam akamwambia nenda kawatoe wale. Alipokwenda kwa Farao akamfanyia kila miujiza, wakaukataa. Kila miujiza akiufanya Farao anakataa. Akawaambia basi leo nitakukomesheni. Akageuza maji, yale maji ya kunywa, maji ya mito yakawa damu, ili awaruhusu. Farao akagoma. Akawaletea vyura, wakawa wanatembea katika majumba wakati wa kulala wana vyura. Farao akagoma. Mwisho Musa akaambiwa na Allah, akaambia sasa tunataka nimpige pigo la mwisho kabisa, pigo la 10 ambao Farao lazima atakuachia. Akasema kila mtoto wa kwanza wa Misri atakufa. Kila mtoto wa kwanza, akiwa baba amezaliwa katika wa kwanza, watoto wao wanakufa. Ukiwa umezaa mtoto wewe wa kwanza anakufa, na yule akizaa mtoto wa kila mtoto wa kwanza anakufa. Walivyopigwa pigo hilo, ndio Farao sasa na mwanae wa kwanza akawa amekufa. Akamwamuru Nabii Musa atoke. Akamwambia sasa nendeni katika mji wenu wa Jerusalem. Wakati amefika kwenye bahari ya Sham, Musa akakumbuka nimewaruhusu, akatuma maaskari. Nabii Musa akawa amekaa pale, wale wafuasi wake wanamwambia Nabii Musa, bora ungetuacha kwa Farao, umetuleta hapa, umekuja kutuua hapa. Akasema hapana. Mungu akamwambia Musa, una nini hapo? Akamwambia nina fimbo. Akamwambia ipige bahari ile. Akaipiga bahari ikachanika njia 12, kila kabila moja, Ruben, Gadi, Asheri, Naftali, wana wa Israeli, kila kabila moja ikawa inapita katika njia moja. Wakati ile barabara ile njia ya maji yamegawiwa yamesimama, wakati zimegawanyika njia 12, basi jua likapiga ardhini. Wakati jua umepiga, jua linawaka, limepiga katika ardhi. Walipomaliza Musa akageuka akamwambia basi ipige bahari fimbo hiyo. Alivyoipiga yale maji yakaja yakaziba pale. Nikamwambia ndio sehemu ambayo Misri ilipata jua mara moja, Haitopata tena siku ya Kiyama, kwa sababu yale maji yameziba pale, jua halipigi chini kule. Kwa hiyo ikawa amesema kwamba wewe shekhe, mimi ninakuamini na kuanzia sasa mimi nataka niwe Muislamu. Pale pale akatoa shahadu, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Akamwamini Mola wake subhanahu wa ta'ala, na alikuwa yeye ni mchungaji. Akaenda kwenye kanisa lake akawaambia habari hizi na wale waliyekuwa nao na wao wakamfuata. Baadaye akantumia clips ile audio, aambia shekhe, baada ya lile swali langu nilikwenda na mimi kanisani nikawaambia maneno ya Allah wakakubali. Kwa hiyo kanisa zima limesilimu. Kwa hiyo kanisa zima, kibla wakakata, imamu akawa ni yule yule shekhe alikuwa padi, akageuza akaenda kusoma akawa imamu. Bwana, yote haya ni mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia lulu yenye thamani, dhahabu yenye thamani, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mzee aliyepata utume akiwa na miaka 40 akafanya utume wake. Mwenyezi Mungu akamsifia akamwambia, wewe ni kiumbe bora kuliko kiumbe wowote. Mwenyezi Mungu akamteremshia aya ili kuamini kwamba mtume wa Allah ni mtume wa kweli. Sikiliza aya hii, Allah anamwambia baada ya bismillahir rahmanir rahim, anamwambia innaka mayitu wa innahu mayitun. Innaka, hakika yako Muhammad, wewe ni maiti na wanayekufuata ni maiti. Mwenyezi Mtume hakuibadilisha hiyo aya, na yeye akaisoma hivyo hivyo, innaka mayitu wa innahu mayitun. Hii ni ufalme wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah, mimi nataka niuombee Allah subhanahu wa ta'ala akibariki kituo hiki, akiongezee kituo hiki, wagonjwa wote wanayekuja hapa basi wapate amani, wapate uzima kwa kupitia ndugu yetu Othman, na Mwenyezi Mungu ampe umri, na wale wote wanaofanya kazi katika kituo hiki Allah wajalie umri, na sisi sote Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema, na Mwenyezi Mungu dunia nzima inshallah atuletee amani, amalize vita vya Irani na Marekani, ili Waislamu katika ulimwengu na wasio Waislamu tukae kwa amani na salama, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie mwisho uliokuwa mwema. Salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.